Sempo zote ikakaa nazo, na ndio maana mmepewa majukumu mengi. Hakuna jumuiya nyingine iliyokabidhiwa idara, mara walezi, mara elimu, mara mazingira. Sina afya ni ya kwenu au sio ya kwenu? Sasa si unaona? Kwa hiyo mimi nataka niseme ishu sio uwakilishi, ishu ni sisi wenyewe. Sasa kwani diwani akiwepo, diwani wa wazazi anakusaidia chochote wewe? Ile posho akidaka shilingi 200,000 analeta kwako? Sasa kwa nini uanze kujihangaisha huko? Pambana wewe mwenyewe, umefika uchaguzi, fikiria, napaswa kuwa mwenyekiti wa kitongoji, napaswa kuwa mwenyekiti wa kijiji, napaswa kuwa diwani, napaswa kuwa nani? Mbunge. Hizi nafasi unapofika wakati wa uchaguzi, nimekuja kuwatia moyo, hakuna mwenye hati miliki. Muda ukiisha, mkataba ni miaka 5, muda ukiisha eneo linakuwa. Tunachokionyesha sisi na kukishauri kwenye chama kwamba alipofanikiwa mmoja, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wakati anazitafuta kura za CCM alikuwa anajikomiti kwa watu, rumoni chako runene tukuzenga shule. Sasa tukianza kumpiga mateke mara ngwala mara kwezi, atasahau kujenga nini shule, atakalia kukwepa mateke na zile kwezi. Ndio maana tunakuwa tunawaomba chonde chonde, tushikamane, huu muda ufanye nini, upite. Lakini ukishapita, na msinitafasiri vibaya jamani, ukishapita ule muda miaka 5, mkataba ukikamilika, likonza ruma swagira manangikazi wote. Na sifa yetu sisi wana CCM ni kujua na kufanyaje, kusoma na kuandika, ndiyo sifa ya kwanza, na uwe na akili timamu. Kwani humu kweli kuna mtu hajui kusoma na kuandika? Akili si zote zipo. Sasa ungewezaje kukaa na kijani hii una akili timamu? Kwa hiyo sote tuna sifa, maana yake ni moja. Unapofika wakati wa uchaguzi, tusianze kuparaganyika. Ni wana CCM wale wale, tukitokea 800 tunaenda kuchukua fomu tukachukue tu, sini sana karau ile mwenye kupata. Kwani mimi si nimepita kwenye mwenyekiti wa mkoa, tulikuwa wangapi? Sasa nianze kununa kwamba jina langu halikurudi, nianze kutafuta mchawi, ina maana nilitaka mwenyewe tu ndio niwe mwenyekiti. Imefika wakati ni zamu ya mtu huyu aliyejitokea, aliyepatikana. Kwa hiyo wala tusihangaike, tusihangaike na muda wa uchaguzi. Tusihangaike leo mimi nimeenda kula kwa Masanja. Sasa huyo anaanza kumsapoti Masanja, kitendo hichi cha kwenda kula naye tu nyumbani kwake. Jamani, hivi sasa tukiwekeana vikwazo, sitakiwi niende mahala, sitakiwi niende huku, sitakiwi nitembee, tutaishi kweli kwenye chama chetu hiki? Tunapohamasisha umoja, maana yake ni nini? Ni pamoja na kula pamoja, kucheka pamoja, kucheza karata pamoja. Itikadi ya CCM ni wewe fikiria, unapotaka kugombea, jenga hoja kichwani mwako, utaenda kuwashawishi nini wana CCM ili washawishike kukupigia kura. Lakini tengeneza na mwenendo wako wa maisha ya kila siku ili uzishawishi mamlaka zikuteue kwamba huyu yes, kwa wakati huu anafaa kuwa kiongozi wetu. Huo ndio utaratibu, lakini utagombana na watu mpaka utachoka mwenyewe. Huna sababu ya kugombana na watu. Ni CCM hili ni likubwa mno, utaisha wewe, utaiacha CCM kama CCM oye. Hii inawatia moyo, wala tusifikirie sana, tutafakari tunaingiaje kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa 2024 ni mrahisi sana. Uchaguzi wa 2025 ni rahisi sana, wala asikutie mtu hofu.
Ni rahisi sana, haijawahi kutokea, kwa sababu serikali iliyoko madarakani imeshafanya kazi kubwa. Kazi yetu ni kuambia wananchi tumefanya nini, na wala sio kugombania ufito. Ndugu mwenyekiti, nitaka kuzungumza haya kwa sababu mahali hapa ndiyo mahala pake. Zimebaki miezi kama minne, na miezi minne ikiisha, mimi ni mwenyekiti, lakini nitaongoza kamati ya siasa ambayo kikanuni inasema unapofika wakati wa uchaguzi, hiyo ndio inakuwa kamati maalum ya nini? Ya uchaguzi, ya kampeni. Na nyinyi wenye viti wa kata ni hivyo hivyo, wenye viti wa kule kwenye matawi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tukajiandaa, twende tukiwa pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, nilitaka kusema machache haya, lakini kimsingi sikuwa na maneno ya maana sana, ni maneno tu ya kutiana moyo ili twende tukiwa pamoja. Sasa mwenyekiti, wewe umeridhaa pamoja na kamati yako ya utekelezaji kwamba kwa pamoja tukabidhi vyeti vya hao ambao tunaamini sisi wana jumuiya ya wazazi kwamba wameishi na sisi vizuri kwa kipindi hiki cha miezi 6, kwa sababu mwezi Juni tulikabidhi vyeti tena hapa. Kwa hiyo hii ni tathmini ya miezi mingine sita. Sasa mwenyekiti, niseme mimi niko tayari kutekeleza jambo hili kwa wahusika ili niweze sasa kuwakabidhi na baadaye tuahirishe baraza letu kwa sababu na muda sio rafiki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Tuna imani na mwenyekiti. Oya, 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 tuna